Pigwa out foot kwake Izadin Juma Ramadhan. Oh! Tough decision. Simiti one for the team, lakini matokeo nyekundu. Last man. Hakukuwa na budi hapo. Pasi yake ya kwanza ilikuwa magnificent. Simiti akaona hapa nisipomshika tunafungwa. Amekula biriani waongeze na ndizi. Alvin Goto alipiga out foot moja hatari kweli. First touch yake Izadin, top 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 first touch. Simiti hakuwa na budi, kama sikumshika nyavu zingelikuwa zimeshikwa. Akaona zisishikwe nyavu, amshike yeye, na papo hapo maamuzi alikuwa ni moja tu, last defender, last man. Kakoge anaonyeshwa kwa mara ya pili tena, kama haijatosha ile ya kwanza. Alifanya uzuri. Caleb anapanga ukuta wake kuwatayarisha na zimika kuweza kuyafanya. Anaipiga uzuri Ojunga! Geoffrey Ojunga! What a strike! What a kick! Anasema hapa ndipo anapokulia biriani. Geoffrey Ojunga. Mashabiki wa Bandari hawana budi bali kuipeperusha bendera ya Bandari. Amefanya jambo zito hapa. Kipindi cha kwanza alimtafuta, lakini kipindi cha pili angemtoa nyongo mlinda lango Caleb Mondi. Imepigwa juu kwenye jokofu, juu kwenye freezer. Kama ni juisi ya ukwaju imewekwa huko ipate baridi, ipate donge, joto hili lipate utulivu wa juisi ya ukwaju baridi. Sile amejaribu kuondoa wapi? Izadin Juma Ramadhan sasa, pasi inapigwa kwake Beja Nyamawi. Beja, Beja! Son of the soil, mtoto wa nyumbani anaweka chuma cha pili kwa faida ya Bandari. Zegede linaendelea kuwa zito, fimbo inachapa, fimbo inachapa. This is Bandari. Amewaadhibu Kogalo. Izadin Ramadhan Juma kwa mara nyingine. Apewe nini kijana huyu? Apewe nini kinda huyu Izadin? Pasi zake zinapimwa, kama ni rula ni sawa, kama ni protractor basi pia ni sawa. Tizama, alitazama tu Mangulu. Beja Nyamawi akajiandalia, ameingia jikoni na sahani yake, akaweka ubwabwa, akaongeza na wali pia vile vile, tofauti utaijua. Lakini pasi napo akaongeza na mchuzi ule, kama ni wapweza ni sawa, kama ni wakamba ni sawa,